Jana tuliongelea kwamba kuna watu wanakwenda kununuliwa waongee kwa niaba yetu kwamba wao ni Wamasai halisi kuliko sisi watu wa Ngorongoro. Niwaulize watu wa Ngorongoro, je, ni watu wa Kenya? Kuna vijana jana walinunuliwa kwa shilingi 20,000. Ni vijana kutoka Longido wanaofanya kazi za ulinzi Mbweni, Dar es Salaam, na hao vijana tunawafahamu kwa majina, tumeshawafahamu kwa familia zao, tunawajua mpaka wanakoishi, lakini wamekwenda kununuliwa kwa shilingi 20,000 ili waseme sisi watu tunaokaa hapa ni watu wa Kenya. Na naomba niseme hii kauli sio mara ya kwanza kusemekana sisi Wamasai wa Ngorongoro ni wa Kenya. Aliwahi kusema aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Damas Ndumbaro kwamba sisi ni wa Sudan. Kama ndicho kinachoendelea na kama ndicho silaha ya kututoa, tunaiomba serikali kwa moyo wa kudumisha amani itengue mara moja. Lakini vile vile Watanzania hatutakuwa au wana Ngorongoro tutakuwa ni wachoyo wa fadhila tusipowashukuru Watanzania wote na dunia kwa ujumla ambayo imesimama na sisi. Nitaomba nitoe shukrani kwa baadhi ya taasisi ambazo zimesimama na sisi. Ninaomba niwashukuru Tanganyika Law Society wakiongozwa na wakili msomi, wakili Boniface Mwabukusi, kwa tamko zuri walilotoa kuhusu kufutwa kwa vijiji Ngorongoro na haki inayobinywa ya Wamasai. Ninaomba niwashukuru chama cha ACT Wazalendo, wamesimama na sisi, wametoa tamko zito. Ninaomba nishukuru kinachoitwa Sauti ya Watanzania ambayo inaongozwa na Watanzania walioko nchi za nje, Marekani, Uingereza, Finland, Ujerumani na Sweden na nchi nyingi, kwa sababu wamesimama na sisi. Naomba niwashukuru Maria Space au Shangazi Maria, tunatambua mchango wake, hajawahi kulala, amekuwa ni mama wa Masai, amesimama kutusemea. Tunawashukuru kwa hayo, lakini vile vile nishukuru Chadema wakiongozwa na wakina Lissu kwa sababu leo wametoa tamko tena kwa ajili ya kutuunga mkono. Tunawashukuru sana. Nitoe wito na ombi kwa Watanzania wote, muendelee kutushika mkono, mtusemee kwa sababu mnaona tunatengenezewa mabaya wakati sisi tunataka amani. Tunaomba mtushike mkono popote mlipo, mpaze sauti kwa ajili yetu. Lakini sintasahau kanisa la Katoliki TEC wakiongozwa na Baba Padri Kitima. Kitima hajawahi kuwa nyuma, anatusemea kila siku. Tunawashukuru sana TEC kwa ujumla na Catholic kwa sababu wamefanya kazi kubwa ambayo tumeiona, lakini vile vile na makanisa mengine, na tunamshukuru Askofu Mama Kula, Askofu Mapinduzi kwa kazi nzuri anayofanya kwa niaba ya watu wa Ngorongoro. Naomba tuwapongeze na tuwaombee kwa Mungu. Baada ya kusema hayo, niseme hatuna silaha. Silaha yetu ni majani na amani. Hatutakanyaga sisimizi, hatutampiga mnyama, hatutampiga mtu. Polisi waje na bomu, waje na bunduki, sisi tunahitaji amani. Ila amani bila haki sio amani. Amani na haki inaambatana, na tutaambatana na amani na kudai haki yetu. Asante sana Watanzania, Mungu awabariki sana.